Hayo yamesemwa na mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo katika kikao maalum cha baraza la madiwani wilaya Mkuranga kwa ajili ya kujadili hoja mbalimbali za mkaguzi wa hesabu za serikali kwa mwaka 2016 2017 kwa mujibu wa sheria. Mhandisi Ndikilo ameipongeza halmashauri ya wilaya Mkuranga ikiwa ni mojawapo ya halmashauri iliyopata hati safi na kuomba kuongeza bidii kuhakikisha wanakuwa makini katika utunzaji wa kumbukumbu zote zinazotolewa ili kuepuka maswali kwa mkaguzi wa hesabu za serikali yanayoweza kuchangia kupata hati chafu.
Pamoja na kwamba pato tumefanya vizuri na mahesabu yetu ya halmashauri zote tumepata hati safi, naomba sana tusibweteke. Kwa hiyo clarifications, kama alikuwa na hoja tano, pengine nne hakupata supporting documents, anafuta nne zile, anaondoka na moja. Halmashauri nyingi zinabana kwa wakati wa exit meeting, mkaguzi anakaa pale peke yake, mkurugenzi hayupo, wataalamu hawapo, hamna na document, anafunga makabati yake, anaondoka na hoja zake 100.
Mhandisi Ndikilo ameongeza kuwa katika kuendelea kupata hati safi ni lazima mkaguzi wa ndani wa hesabu za serikali katika halmashauri kufanya kazi kwa weledi bila kumuonea mtu.
Kama tunataka tupone kwenye dhama ya CAG, mkaguzi wa ndani afanye kazi bila kuangalia sura ya mtu, asimwangalie mkurugenzi, asimwangalie mwenyekiti wa halmashauri, asimwangalie diwani yoyote. Jicho lake likiwa kali, atapunguza hoja kweli.
Katika uwasilishwaji wa hoja mbalimbali za mkaguzi wa hesabu za serikali, mojawapo ikiwa ni kutokamilika kwa wakati ujenzi wa maabara katika shule ya sekondari, ambapo mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Mkuranga Mhandisi Mshamu Munde anasema
Hakukuwa na fungu rasmi la kutekeleza huu mradi ambalo pengine lilikuwa lipo kwenye akaunti zetu za halmashauri. Kwa hiyo pesa zilivyokosekana na kazi ikawa imeishia pale ilipofikia. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti na mkaguzi wa hesabu, ni kwamba mradi huu ulisimama kwa sababu ya ukosefu wa fedha.
Eliutha Masombola ni mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali mkoa wa Pwani CEA, anaelezea namna hoja mbalimbali katika ukaguzi wa hesabu za serikali zinavyotakiwa kufungwa.
Atakuja ofisini pale, atasema hoja hii majibu yake haya, hoja hii majibu yake haya, hoja hii majibu. Kwa hiyo unaangalia tena, na kama kuna vigezo ameleta, basi utamwangalia, utasema kwamba okay fine, hiyo imepungua kiasi, hiyo imefutwa, hiyo iko hivi. Lakini sio hoja mtu akae tu nyumbani kwake akurupuke aseme hiyo hoja fungwa.
Kutoka Mkuranga mkoa wa Pwani, mimi ni Sofia Peter, TVE Habari.